Moja hapa itabidi itii mahakama. Sababu gani? Haiwezi kuja kuchukua kiwanda cha Nzoia kwa nguvu. Ni wananchi wa Bungoma ndio wanasema haiwezekani.
Naam.
Yeah. Na sisi tunaamini kuwa tutaisurutisha itii mahakama. Hatutakubali serikali isitii mahakama. Hii itakuwa ni uvunjaji wa sheria na tutasaidia serikali isivunje sheria. Na ndio nakwambia hakuna mtu ataruhusiwa kuingia katika kiwanda cha Nzoia. Sisi kama wananchi wa Bungoma
Mheshimiwa.
Kwa hivyo mmeenda mahakamani kupinga kubinafsishwa.
tutasaidia. Tumeenda mahakamani kubinafsishwa.
Mbona mnapinga?
Kitu ya kwanza ni moja. Ukitaka kuuza kitu chochote ambacho kinahusu serikali, kinahusu wananchi wa Kenya, lazima ufanye public participation.
Mm.
Haijafanyika. Na kitu sisi hatupingi vile wakifanya public participation na wananchi wa Bungoma waseme hiki kiwanda kibinafsishwe, hatuna shida.
Naam. Mhm.
Lakini watu wawili hawezi kaa pamoja, huyu ni Wetangula na Lusaka, waamue kuwa lazima kiwanda kibinafsishwe.
Naam.
Wakitaka kubinafsisha kiwanja hatuna shida nayo.
Mhm.
Lazima tukae chini tusikizane, tuone kitabinafsishwa namna gani. Kitu kingine moja, hili shamba lilifanywa what we call compulsory acquisition, kuchukuliwa kwa lazima.
Mhm. Naam.
Na kwa nini kilichukuliwa kwa lazima? Ilichukuliwa kwa lazima sababu hii shamba inaenda kusaidia public.
Mhm.
You cannot do compulsory acquisition to give to the public, tena baadaye ubadilishe ije kwa mwananchi wa kawaida.
Naam.
So hiyo ndio sababu sisi tumeenda katika mahakama tumepinga. Kitu kingine ni moja.
Mhm.
Sababu gani serikali inataka kubinafsisha hiki kiwanda? Hatuna sababu yoyote. Kwani haina uwezo namna
Inasema kwamba haina uwezo wa kukiendesha.
Naam.
gani? Ile kitu nataka nifanye itoe watu wafisadi katika kampuni ya Nzoia. Sababu saa hizi kama serikali imeshalipa madeni yote, utauza shamba kwa sababu umelipa, tuna deni.
Mhm.
Serikali ishalipa madeni yote, haina madeni. Sababu gani iende kufanya kitu kingine? Sababu gani tulikuwa na kiwanda cha Nzoia? Hiyo ndio swali ya kwanza nataka nijiulize.
Mhm.
Naam.
Sababu gani walileta hiki kiwanda? Hiki kiwanda walileta kije kusaidia watu ya Bungoma. Kitu ya kwanza, sababu gani imeleta? Ya kwanza walikuwa wanataka iandike watu kazi.
Naam.
Iandike wale watu hawajasoma na wale watu wamesoma.
Mhm.
Na wale watu hawajasoma ilikuwa inaandika wale cane cutters watu 10,000.
Naam.
Wale watu hawajasoma ilikuwa imeandika watu wakulima, wale weeders watu 10,000. Wale watu wamesoma ni watu, ilikuwa imeandika watu 6,000.
Mhm.
Huyu muhindi akichukua hiki kiwanda anaenda kuandika watu 250 peke yake. Watu wengine wataenda wapi?
Lakini rais amesema hakuna mtu anapoteza kazi.
Hiyo ni mambo wacha nikueleze. Wakati Pan Paper iliuzwa walisema hakuna mtu anapoteza kazi. Na kiwanda cha Pan Paper kilipewa nani? Kilipewa Rai, yule mtu anataka kupewa Nzoia. Nakumbuka hata wakati mmoja gavana huyu Lusaka
Naam.
Naam.
na Wetangula walienda huko. Na hata pia makamu, yeye alikuwa ni makamu wa rais, wakawasha tairi, wakawasha moto kule. Wakasema hakuna mtu anapoteza kazi. Sasa hizi Pan Paper inafanya kazi? Haifanyi kazi. Once bitten twice shy. Sasa hiyo ndio sababu unaona sisi tunasema we can't allow that thing to happen.
Mhm.
Hata ukienda katika kiwanda cha Nzoia cha Mumias Sugar, pia walisema kiwanda cha Mumias haifanyi kazi, wakulima hawapati chochote. So hii ni njia ile kitu wanataka katika kiwanda cha Nzoia, wanataka shamba.
Naam.
Hawataki kitu kingine. Wanadanganya kuwa wanaenda kusaidia mkulima.
Mhm.
Sababu kama ukitaka kujua kuwa ni hivyo, serikali ina uwezo wa kurani hiki kiwanda kama watatoa watu wafisadi katika ile kiwanda cha Nzoia. Sababu gani nasema tuko na ufisadi katika kiwanda cha Nzoia? Angalia wale directors wa Nzoia ni nani? Ni watu ya Ford Kenya ndio wako kwa director wa Nzoia. Ule mtu ya kwanza ambaye ni director wa Nzoia ni Millicent Abuodha. Huyo ni deputy party leader wa Ford Kenya.
Mhm.
Mtu wa pili ambaye ni director katika kiwanda cha Nzoia anaitwa Elizabeth Mudikiza. Yeye ni deputy party secretary wa Ford Kenya. Mtu wa tatu ambaye yuko katika kiwanda cha Nzoia ni Khang'ati ambaye ni mtu ya Ford Kenya. Mtu wa nne ambaye yuko katika kiwanda cha Nzoia anaitwa Osula ambaye alikuwa anawania kiti cha Bumula.
Naam.
Yeye ni Ford Kenya. Na hawa watu waliingia pale kupora pesa za mwananchi. Nitakwambia kwa nini.
Naam.
Naam.
Rais alikuja kule akalipa wakulima pesa yote.
Mhm.
Saa hizi wakulima wanadai kampuni milioni 330, 390. Hii pesa imeenda wapi?
Mhm.
Na kampuni ya Nzoia huwa inasiaga kwa cash, inauza kwa cash, haiuzi kwa deni.
Naam.
Ukienda katika store hatuna sukari.
Mhm.
Ukienda miwa imekatwa ishasagwa.
Naam.
Ukienda katika shamba la nuclear ambalo wamekata miwa mingi wamesiaga, hawajalipa wakulima na hawajalipa wafanyakazi. Hii fedha inaenda wapi? Wale directors wanakula pesa nini? Sababu gani wale directors wanakula hiyo pesa? Wanataka waonyeshe kuwa hiki kiwanda kimeshindwa kufanya kazi.
Mhm.
Ukitaka kujua hivi, enda katika kiwanda cha Butali. Watu gani wanafanya kazi kule? Ni vijana wetu.
Naam.
Hakuna mzungu yuko kule. Enda katika West Kenya. Nani anafanya kazi? Ni vijana wetu. Hakuna mzungu kule. So
Lakini mheshimiwa, wajua kwamba kiwanda cha West Kenya pia kiko chini ya huyu mwana Jason Rai.
yeah.
Yeah. Na pia kidogo nikurudishe nyuma kidogo sababu umezungumzia ukamsuta spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula na ukazungumzia gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Makelo Lusaka, ukasema kwamba watu wawili hawezi kaa chini wakaamua kwamba hiki kiwanda kiweze kubinafsishwa.
Rudisha tu, haina shida. Yeah. Right.
Je, kimaoni kivyako, sababu umezungumza hivyo, unahisi kuna njama fiche baina ya hawa wawili na serikali kuu na hichi kiwanda?
Ukitaka kuangalia mtu like wewe sasa hivi naangalia historia yako.
Mhm.
Wewe angalia historia ya speaker, angalia historia ya governor.
Mhm.
2013 to 2017 wakati speaker alikuwa ni senator wa Bungoma.
Mhm.
Wakati governor alikuwa ni Lusaka alikuwa ni governor wa Bungoma.
Naam.
Naam.
Kiwanda ya Pan Paper ilienda. Wakati tumepumzika ni wakati wa 2017 to 2022.
Mhm.
Wakati wameingia saa hizi, nikisema watu wanataka kula mashamba ya Bungoma,
Mhm.
Naam.
kiwanda cha Nzoia kinaenda.
Mhm.
Ukiwachana na kiwanda cha Nzoia katika Sangalo Institute, shamba ekari 70 imeenda.
Naam. Mhm.
Mhm.
Ukija katika Musikoma ile shamba ya county government ekari 35 imeenda. Ukitoka kule ukija hapa uwanja ndege ekari 50 ya uwanja ndege imeshaenda tayari, ilikuwa imeenda.
Haya madai yote ambayo unasema, kuna jinsi ambavyo unaweza kuthibitisha kwamba wameweza
Sasa hiyo naweza kudhibitisha,
Naam.
kuchukua ama ni madai tu?
Naam.
you see, naweza kudhibitisha.
Mhm. Naam, naam.
Sisi wenyewe tumeenda kotini kusimamisha kuuza kwa uwanja ndege.
Mhm.
Tumeenda hapa High Court, High Court ikasema hiyo uwanja haiwezi uzwa.
Mhm.
Naam.
Sisi hii uwanja haiwezi uzwa kwa sababu purpose ya hii uwanja ilikuwa ni kusaidia mwananchi wa kawaida.
Mhm.
Lakini wamefanya degazettement, wamerudisha hii uwanja ndege iuziwe mtu aende aweke supermarket, aende aweke nyumba za kukodisha, mtu binafsi.
Mhm.
High Court imekataa. Wametoka hapo wamekimbia katika Court of Appeal Kisumu. Gavana wa Bungoma ameandika barua, anasema wananchi wa Bungoma hawana shida, hiyo uwanja wacha iende uzwe.
Mhm. Naam.
Mhm.
Inaenda kuuziwa nani? Sisi tumeenda Ijumaa tumekuwa katika majaji watatu Court of Appeal Kisumu,
Naam.
Mhm.
na jaji amekubaliana na High Court kuwa hiyo uwanja haiwezi uzwa, sababu hii uwanja ni mali ya mwananchi wa kawaida, na
Mhm.
Mhm.
sisi hatupiganii sababu ni sisi wenyewe. Hizi uwanja zimewekwa kwa sababu ya vizazi zijazo. Tuko na watoto wakitaka kuexpand town tenda wapi? Ukienda katika uwanja ya Musikoma,
Naam.
Mhm.
hii ni ekari 32. Hili ni shamba lilinunuliwa na county government about 150 million kutoka Mamaris.
Mhm.
Hii shamba ilinunuliwa, madhumuni yake ilikuwa ni kufanya expansion ya town.
Naam.
Saa hizi wameweka affordable housing.
Mhm.
Walifanya consultation gani? Sababu ukifanya mambo kama hayo lazima ukae na wananchi wa Bungoma. Wewe ukiwa gavana hauna uwezo wa kufanya maneno, hata rais mwenyewe hana uwezo, lazima arudi kwa mwananchi wa kawaida.
Naam.
That's why katiba ilifanya mambo ya public participation.
Mhm.
Lakini ukiangalia gavana wa Bungoma hajafanya public participation ya ile shamba ndiye apende kwa affordable housing.
Naam.
Mhm.
Yeye mwenyewe ameamka leo ashatengeza. Na ndio mimi nasema Mungu akinijalia nikiwa gavana, sababu hiyo shamba ni ya county government, nitabadilisha hizo nyumba za affordable housing zitakuwa ni hospitali na tutaweka hizo nyumba zikuwa ni wards, sababu hilo shamba inatakana kusaidia ule public mwananchi wa kawaida.
Mhm.
Ukija katika shamba la Sangalo ekari 70, hili ni shamba la shule, wameshaibadilisha wanaweka ati industrial whatever.
Naam. Mhm. Industrial park.
Tangu lini industrial park?
Mhm.
Tangu lini wamechukua shamba la shule inawekwa industrial park, inawekwa soko? Sababu hiyo shamba imekatakata saa hizi ishawekwa private individuals.
Mhm.
So ukiangalia madhumuni ya hawa watu watatu katika kaunti ya Bungoma ni kuchukua shamba ambayo ni ya serikali iingizwe kwa mikono ya watu binafsi.
Mhm.
Lakini ukienda katika kaunti zingine wananyang'anya shamba magrabas, wanyakuzi, inarudi kwa serikali.
Naam. Mhm.
Lakini katika kaunti ya Bungoma wanachukua shamba ya serikali inaenda kwa mikono ya mtu mwingine, mtu binafsi.
Kwa hivyo hawa watu binafsi ambao wanaongoza hayo,
Mheshimiwa, naam,
Hawa ndio wanaongoza.
kwa madai yako unasema kwamba ni gavana, spika
Juzi
na rais.
na rais.
wakati kuuza Nzoia, spika mwenye gavana alifanya mkutano Siritamu, mnakumbuka?
Mhm.
Akisema lazima hii kitu, na hiyo wakati Mungu alijalia tulipata order ya mahakama. Juzi mmeona speaker akiwa Kibabii.
Mhm.
Nafikiri nyinyi hata mlinini habari yake.
Naam.
Akiongea mambo ya kuuza Nzoia Sugar Company.
Mhm.
Mhm.
Yeye ni speaker.
Mhm.
Yeye ana uwezo gani kuuza kusimamia mambo ya kuuza kampuni Bungoma?
Mheshimiwa, nimekufuatilia vizuri na kulingana na madai yako ni kwamba hata huyu mwekezaji ambaye yuko mwana Jason Rai, kulingana na maelezo yako ni ametumiwa tu pale.
Yeah. Yeye ni mkora. Sababu gani?
Mhm.
Wakati alinunua Pan Paper,
Mhm.
Naam.
ile value ya Pan Paper ilikuwa ni 52 billion.
Mhm.
Pan Paper ilikuwa na shamba ekari 5,000 Molo, imepanda miti imejaa.
Mhm.
Mhm.
Pan Paper ilikuwa na shamba ekari 15 Muthaiga Nairobi na nyumba mbili.
Naam.
Mhm.
Hiyo shamba ukiuza peke yake ingekupea 900 billion. Pan Paper ilikuwa na shamba ekari 600 Webuye ambaye amechukua saizi.
Mhm.
Mhm.
Na ile agano ambayo waliambia watu ya Webuye, Walieleza kuwa hili shamba huyu mwekezaji akichukua, kampuni ya Rai itaendelea kufanya kazi.
Naam.
Na ikasema kuwa wale wafanyakazi walikuwa wanafanya katika Pan Paper wataendelea kufanya kazi kule.
Mhm.
Na wakasema kuwa wale hawatataka kufanya kazi, hata wale wafanyakazi watakuwa wanalipwa mshahara wao.
Naam.
Hata wakasema zile pensions za kuja kulipwa. Lakini baada ya Rai kuchukua ile kampuni, alitoa Pan Paper Mills, akaweka Rai
Mhm.
Mills, naam.
Na wale wafanyakazi wakienda kudai mshahara wale wanawaambia hii, wewe enda fuata ile kampuni ulikuwa unafanyia kazi.
Kazi.
Naam.
Saa hizi zaidi ya familia 10,000 wale walikuwa wanategemea Pan Paper walipoteza kazi yao na hawajalipwa hata shilingi moja mpaka saa hizi. Ukija katika kampuni ya Nzoia, mumeona valuation wanasema eka moja ni 50,000.
Naam. Mhm.
Wewe niulize ndugu yangu, shamba iko na miwa, hiyo miwa imefika kukatwa, utaweza kuuza 50,000?
Naam. Mhm.
Ukiona kwa ile tenda yao wamesema watapeana ule mtu the lowest bidder, sio the highest bidder.
Naam.
Na wanasema wanampa shamba kwa 999 years. Sasa mimi najiuliza, sio miaka 30, ni miaka 99.
Kwa hivyo si miaka 30 tena.
Hii 30 ile kuongea, lakini katika tender documents ni miaka, ile tender ya kwanza ilikuwa ni miaka 999, 999.
Mhm.
Naam.
Lakini baada ya siku kwenda mahakamani wakasema hapana, ule mtu alikuwa anachapa chapa alifanya makosa akaongeza 91.
91.
Sasa wakatoa 91 ni 99. Unasikia? Na wacha niwaeleze kwanza.
Naam.
Naam.
Hili shamba la Nzoia Sugar Company liko na shule 5.
Naam.
Public schools, shule za kusaidia mwananchi wa kawaida, shule za kusaidia wafanyakazi.
Mhm.
Hii shamba la Nzoia liko na hospitali. Hili shamba ya Nzoia iko na nyumba zaidi ya 3,000 za kufanya kazi.
Naam.
Iko na guest house kubwa sana. Iko na stadium. Lakini ukiangalia katika valuation yao, hizo vitu hazifanyi valuation.
Mhm.
Ile stadium iko katika 20,000, ekari 20, wamesema inauzwa